Na nimekuambia hata sasa hakuna mlango umefungwa kisheria au kinamna yoyote,
Kuna mazungumzo ambayo
sababu sio vizuri wewe ukiwa mwanahabari tupotoshe watu kwa kuelekeza ni kama iko mlango umefungwa. Hakuna mlango umefungwa, na ile siku watu walikuwa wanaweka sahihi haikuwa mwisho wa dunia au mwisho wa mazungumzo, na hakukuwa na lazima kila chama iwe inakata shauri hiyo siku. Kama iko kitu watu wanaona wanataka kuelewa zaidi, ni lazima tuelewe. Sitaki kuingia mahali kesho yake niseme sikuelewa yale nimefanya.
Baadhi ya wakosoaji wako Mheshimiwa Martha wanasema kwamba baadhi ya wakosoaji wako ndani ya One Kenya Alliance wanasema kwamba tatizo kubwa na mpasuko mkubwa ulikuwa ni kwamba na wewe ulikuwa unamezea mate kiti cha kuwa mgombea mwenza, na ilivyobainika kwamba hilo pengine halitawezekana
Wanachama wana Kenya, nimekwambia
Naam.
sitajibu kamwe uvumi. Utaje ni nani amekwambia, isiwe ni nyinyi mnatunga kwa runinga, mnatunga uvumi, unataka ni ulegitimize.
Hatuwezi kutunga bila shaka
Kama huwezi kutunga, utaje useme mwenzako fulani amesema hivi, mwenzako fulani. Nilikuwa we were four principles.
katika,
Mtaje mwenye kusema ndio niweze kumjibu, sababu mimi niko na uhakika hakuna mtu amekwambia hivyo.
lakini Karua unafahamu kabisa unafahamu kabisa katika
Na One Kenya Alliance hawakuwa na, hatukuwa tumejipanga kama kutakuwa na mgombea wa urais na kama atakuweko ni nani. Hatukuwa tumejipanga basi ni nani atakuwa mgombea mwenza. Sasa kuanza kusema na mezea mate, na mezea mate kitu ambayo hatujapanga.
ikiwa Mheshimiwa Karua, ikiwa utaitwa utaalikwa pengine na miungano yoyote, ikiwa utaitwa na kualikwa na miungano yoyote kwa ajili ya kuwa mgombea mwenza, utakubali?
Na naweza mimi binafsi nitajibu wakati huo, sijaitwa na mtu yeyote, na nikiitwa nitajibu. Lakini maneno ya hypothetical sitaweza kuendelea kuongea na maneno ambayo haiko na haifai kamwe.
Na Kenya inajipanga kujaza viti vingine vya ugombea, udiwani, uwakilishi wa wanawake katika maeneo tofauti tofauti nchini kwenye uchaguzi mkuu.
Tuko na candidates kwa maeneo mbalimbali katika nchi hii. Sisi ni chama ya kitaifa. Hata wa sasa ukiangalia ile maeneo tuko na watu kwa county assemblies ni maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Tuko kwa 12 counties na bado tunaeneza mizizi yetu ijae katika Kenya.
Na labda kabla ya kupata mapumziko mafupi, Mheshimiwa Karua, mmekuwa mkizungumzia mara kwa mara ulipokuwa active sana katika One Kenya Alliance kwamba lazima kuwe na mazungumzo ya wazi, mazungumzo ya haki na ya halali katika kujenga miungano. Hivi unavyozungumza ni kwamba wenzako walikutangulia na wakasaini mikataba ambayo mlikuwa hamjakubaliana nayo kama timu. Unahisi kwamba huu ugonjwa wa usaliti katika miungano ya kisiasa ni tatizo kubwa katika siasa za Kenya?
Hebu niseme kama kila chama imenegotiate kivyake na imeona ile iko kwa meza inawafaa, hatuwezi kuwazuia kuendelea. Na tukasema wazi ile siku tulisaini mkataba ya kwamba sio jela, chama inaweza ingia na kutoka mara moja. Kwa hivyo kama wenzetu wameenda mbele zetu, ni haki yao na waende. Na sisi siku yetu ikifika tutafanya vile tutaona ikiwa inatufaa, na bado watakuwa ndugu zetu.
Unahisi kama ulisalitiwa na One Kenya Alliance?
Nimesema tukiwa na Kenya hatuwezi zuilia mtu yeyote, na tukiwa One Kenya tulikuwa tunasema
Kwa sababu muungano, lengo la muungano Karua, Mheshimiwa Karua, lengo la muungano lilikuwa ni kwamba mzungumze kwa sauti moja. Kama kuna wale walienda mbele kivyao, ina maana walisaliti ile nia ya muungano.
sitaki kutumia hiyo neno ya kusaliti. Nataka kusema kwa sababu zote tulikuwa na huru ya kuingia na kutoka, hata kama wametoka au wamefanya kinyume cha hiyo mkataba, haki yao hiyo.
Endelea kuzungumza.